Ambayo alikuwa yananipa tabu kidogo, maswali mengi ambayo Wakristo wanayo hata kwenye mambo ambayo tulikuwa tunafundishwa leo, ni kwa sababu wengi hawajui tofauti iliyopo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Alafu wengi sasa hawajui hata modus operandi ya lile Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini hata ukisema Agano Jipya na Agano la Kale, watu wengi pia hata hawajui maana yake. Kwa mtu anaweza akasoma Biblia kama a book of rules. Kuna mcheza basketball mmoja akasema, when I read the Bible, I don't read it as a book of rules. It is like a journey of self-discovery. Kwa ni kama ninaposoma natambua kila ambapo Mungu anataka, kila ambacho Mungu anataka niwe. Bwana asifiwe. Kwa tusipoifunua Biblia ikafahamika yenyewe kwanza mambo yaliyoko ndani, inakuwa ngumu sana watu kuishi vile ambavyo Mungu anataka. Bwana asifiwe. Lakini kutokujua Agano Jipya na Agano la Kale inawafanya watu wasijue wanaoperate kwenye nini. Bwana asifiwe. Sasa ngoja niseme mambo kadhaa kuhusiana na Agano Jipya na Agano la Kale. Kwanza, Agano la Kale na Agano Jipya sio mgawanyiko wa vitabu mnavyoviona kwenye Biblia yako, ya kwamba kuna Mwanzo mpaka Malaki ya Agano Jipya, Agano la Kale, lakini Mathayo mpaka Ufunuo ndo Agano Jipya. Definition ambayo nafikiri nitaitoa hapo mbele, naomba uende mbele tafadhali. Definition ya agano sio makaratasi. Bwana asifiwe. Maana yake rahisi kabisa ni hii: ni utaratibu unaoongoza mahusiano kati ya Mungu na watu. In terms of maagano ambayo ninazungumzia hapa. Yanaweza yakawepo maagano mengi kwenye biashara zenu, mna maagano, lakini I'm not talking of that. Nazungumzia utaratibu wa uhusiano. Kwa hapa inazungumzia uhusiano. Huo uhusiano unaweza ukauona, unaweza ukasoma Agano Jipya, unaweza ukasoma Agano la Kale kama hiyo New Testament unayoiona, lakini ukakuta uhusiano wa Mungu na watu kwa mtindo wa Agano Jipya, japokuwa kule. So it's not about papers. Ukipona hapo tutaanza sasa kuelewana vizuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata ukisoma tangu mwanzo kuna Agano Jipya na Agano la Kale. Kwenye ile nani tu kwenye bustani, kwa sababu ndani ya bustani kuna maagizo ambayo yalikuwa yametolewa, na mtumishi wa Mungu ameelezea agizo mojawapo kubwa sana, kumtazama Kristo. Waliambiwa wale wako ni sawa wakila kwenye mti wa uzima, si ndio? Bwana asifiwe. Ukila kwenye mti wa uzima unapata nini? Uzima. Lakini kulikuwa na mti mwingine ambao kwenye huo mti mwingine wakila wanapata mauti, wameambiwa hakika utakufa. Bwana asifiwe. Na ameambiwa ule mti ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Actually, picha ya kwanza unaona kwenye mti wa uzima ni Yesu mwenyewe, ambaye huyo ndio mediator of the new covenant. Yeye ndio mjumbe wa agano jipya ambayo imepatikana kupitia yeye. Nitaenda ndani zaidi wakati tunaenda huko. Nitakupa mistari mingi ambayo itakusaidia. Bwana asifiwe. Lakini mistari haitakusaidia kama hujapata the basics ya scripture. Kwa hiyo unapoona pale, kwa sababu sheria iko hivi, ina mambo inakuambia usifanye na mambo inakuambia ufanye ili uwe sawa. That's the law. Si ndio? Hata barabarani unaambiwa ukiendesha spidi hii fresh, hapo ukiendesha spidi hii ni noma. Kwa hapo kwenye noma inabidi usiendeshe spidi fulani, si ndio? Hapo kwenye fresh inabidi uendeshe spidi ambayo umeambiwa. So ina do's na don'ts. That is the old covenant. Lakini the new covenant ina one thing. That's why tunasemaga hiyo sio ngumu. Ina one thing, haina do's and don'ts. Ina one, mti wa uzima. Hakuna kwenye mti wa uzima utapata mema na mabaya. It is just one thing, life. Bwana asifiwe. Kwa agano ni utaratibu unaoongoza mahusiano. Lakini kwenye maandiko kuna maagano mengi unaweza ukasoma, lakini Biblia ina specify maagano makuu mawili. Bwana asifiwe. Ambao ni Agano la Kale na Agano Jipya. Taeleza tofauti zao ili uzione unaposoma Biblia yako, unajua hii ngoma inakaa huku, hii ngoma inakaa huku.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni utaratibu tunapata Agano Kale na Agano Jipya. Ndio maana nikasema kwamba waliogawa Biblia katika sehemu mbili, yaani Agano Jipya na Agano Kale, waliofanya watu wafikiri kwamba, sorry, hapa kuna Agano la Kale ni Mwanzo hadi Malaki na Agano Jipya ni Mathayo mpaka Ufunuo. Naomba uende mbele. Kwa wengine walifikiri wakisoma Mathayo watakuta mambo yote kule ni Agano Jipya. Labda nianze kusema kidogo juu ya Injili. Bwana asifiwe. Maana kuna watu wanasoma Injili alafu wanaona mwanangu, mbona ngoma ile ile. Bwana asifiwe. Na ndani ya Mathayo mpaka Yohana kuna mambo Yesu ameyagonga ya Agano la Kale kabisa. Na sasa wewe unampinga mpaka Yesu? Unatakiwa usome na uelewe anazungumza na watu gani kwa mantiki gani ili apate nini. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna sehemu amewataiti. Ukiangalia kwenye Mathayo pale kwenye mahubiri ya mlimani, watu wengi wanapendaga sana kusoma kwa sababu haya ndio mambo ambayo Yesu alifundisha ili tuyaishi. Nitakuonyesha Agano la Kale halianzii kwenye Mathayo. Agano Jipya halianzii kwenye Mathayo. Kwa sababu pale Yesu alikuwa anapiga na kugonga misumari ya mtu anaitwa Musa. Sababu najua Musa ndio alikuja na Torati. Na Torati na do's and don'ts. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaangalia pale Yesu alikuwa anakomaa. Nitakwambia kwa nini alikuwa anakomaa hasa na watu wanaoitwa Mafarisayo. Kwa sababu Mafarisayo wao walikuwa hawahitaji msaada wowote, wanaona sheria inatosha. Yet walikuwa hawawezi kuifanya sheria. Ndio maana sehemu nyingine anasema tatizo lenu ninyi mnachukua vitu vile vilaini vya sheria mnajaribu kuyatenda, ila vile makomeo yenyewe hamgongi. Kwa hiyo wale washikaji wanatoa fungu la 10 kwa sababu inawezekana ni rahisi, na wanaona wakitoa ndio Mungu anahesabia haki. Lakini wale washikaji hao hao wanalala kwa wajane. Umeelewa eh? Maana hiyo ngoma ya tabia njema, maadili hawezi kupractice. Halafu anasema sisi kwa sababu tunatoa fungu la 10, we are okay with God. Hello. Sijakwambia usitoe fungu la 10, bado nakupeleka taratibu, sawa eh? Kwa hiyo sasa